Inatupa shida kwa sababu imekaa kwenye mwili unaochakaa, lakini ya yenyewe ni nzima. Ndio maana unakuta mtu amekongoroka, anataka kupigana na kijana, anasema sogea, sogea, anatupa ngumi, anaenda kuangukia kule kule, anasema subiri nisimame, kwa sababu akili inasema nakukamata na kukunja kunja na, lakini mwili unagoma, miguu inakataa, makongoro yamekataa, hayawezi hata kunyoka, yamegoma, lakini akili bado haikubali. Kama umekaa karibu na mzee, mwambie mzee, hata kama akili inakudanganya umezeeka, mwambie ukichukia ni akili yako inayochukia, lakini kiukweli hata mwili wako unauona. Kwani wewe mwili uone mashavu yanakongoroka, kila kitu kimekongoroka, mpaka center body imekatika, unasimamia fimbo, alafu bado hujui akili nakwambia bado uko sawa. Akili. Amen. Wewe unaona wakati wa matunda wa maembe, unakuta mzee huyo naye anaparamia mti. Yaani anasema enzi zangu mimi hapa hapa naweza. Wewe mzee, utakuja kutuletea matatizo wewe. Subiri wajukuu wakakuchumie maembe, na yeye anaenda na ngazi, maparachichi, ni chume, vitu gani? Akili huwa haikubali. Utasikia mnafikiri mimi nimezeeka sana, mnafikiri mimi nimezeeka sana. Maana akili inakataa. Amen. Wewe unaona ni kijana miaka inaenda, unamuuliza utaoa lini? Anasema wapi, subiri kidogo, ndio najipanga. Akili inasema wewe bado ni kijana. Unaenda miaka 30, 35, unakaribia 40, bado nafikiri kijana. Utakuja kusukua sasa lini? Alafu kizaa watoto, yani babu asomeshe watoto shule. Wanasema mkutano wa wazazi waje, unaenda wewe. Anasema babu, tulisema wa wazazi, na mimi na mtoto wangu. Kwa nini amezaa wakati amekuwa mzee? Akili namwambia bado, akili namwambia uko mbele, akili namwambia muda wako bado. Akili ndio inayotudanganya. Ndio maana Mungu aliweka jua liwe linatusaidia kukadiria muda. Hebu imagine kama kusingekuwa na jua. Sasa angalau jua ndio limetoka. He, kumekucha. He, saa 2, he, saa 6, he, kumekwenda. He, yani angalau vitu saidie. Hasa na wewe akili yako ikikudanganya, angalia mwili wako. Zamani ulikuwa unapaka mafuta kidogo unang'aa. Siku hizi unakomba utafikiri unataka kupaka kwenye grisi ya baisikeli. Bado miguu haitakati, sura ing'ai. Hiyo ni taarifa ya kwamba sasa mwili umeanza kuchakaa. Ndio maana hata wakikupa chai unahisi haijakolea. Mdomo umeanza kukataa. Umetest test, umeshachoka. Unaanza hamjaweka sukari. We hii moza, sioni sawa sawa. Mdomo umekataa. Wakiweka chumvi unasema haijakolea. Mashavu yameshachoka kuonja chumvi. Umeshaanza sasa kwenda, umri unaenda, kifo unakikaribia. Sasa nasema mahubiri ambayo watu wengi hawataki kuyasikia. Leo nikushitue. Amen. Unanisikia we binti ambaye akili nakwambia we bado msichana, we bado msichana. Unaenda, uliozaliwa nao wana watoto, wanaenda shule, we bado na mimi bado msichana. Ushituki? Vijana wanakutafuta, huyu hawezi anistahili. Unanusa nusa kama paka. Subiri, utafika wakati ambao wewe utawatafuta, lakini watasema tuende wapi na wewe bibi? Hatuuzagi ugoro sisi hapa. Maana tayari umeshakuwa mzee. Leo hii akili nakwambia binti bado na muda. Bado na muda. Saruni zinakudanganya, karoti zinakudanganya, unavaa na nywele za Kichina zinakudanganya. Hapana, umri unakwenda, akili zikudanganye. Muda wa kuolewa ukifika, olewa, zaa, nenda. Amen. Walisha kudanganya tu, wewe ni mzuri, mzuri. Kwa hiyo mimi nataka mwanaume wa kunioa awe. Wewe hivyo vigezo unavyo. Unataka mwenye hela. Sasa kama wewe unazo, si umsaidie yeye?
We mwenyewe pesa ya kusuka mpaka wachune wanaume, pesa za mafuta mpaka wachune mazezeta, pesa za nini mpaka, alafu ndo unatafuta wenye hela. We unazo? Humuulize hata mama yako wakati anaolewa. Aliolewa na baba yako akiwa choka mbaya, kanda mbili, moja ya kijani, nyingine ya bluu. Alijua huko mbele maisha yatakaa sawa. Leo wameendelea, wamejenga, wamewazaa, maisha yanaendelea. Saa nyingine tunaanza mahali pagumu, alafu mwisho wa safari Mungu anatoa njia. Unataka vijana wenye hela. Kwanza wengi hamjui. Ngoja nikupe siri. Ukitaka ndoa ya manyanyaso, olewa na mtu aliyekamilika. Kila kitu itakuwa ni kunyanyaswa tu. Akileta maini anasema kula kwenu mlizoea matembele. Akikuletea nguo vaa, kwenu ulizoea mitumba. Yaani kila kitu ni masimango. Bora pata mtu ambaye mtaanza maisha vizuri kwa pamoja, mpande pamoja. Hatusemi hawezi kubadilika mbele, maana iko mwanaume mwingine network imekatika. Yaani wakishafanikiwa anageuka anasahau alianza maisha na mwanamke wakiwa hawana kitu. Leo amepata kitu anaanza kusema huyu sio type yangu. Tupo na tu mwanaume uto akili zao ka boda boda, hawaeleweki. Yaani anaanza maisha na mwanamke kabinti ka watu kamejitoa. Kakasema naolewa, Mungu alisema si vyema mtu akae peke yake. Ngoja tukaanzishe maisha pamoja. Walianza pamoja, kanyumba hata mlango mbwa anafungua, akasema tutavumilia. Maisha ya kuunga na sorotepo, akasema sawa, tutabandika yakibanduka tutabandika. Mwisho mpaka maisha yatakolea. Mama wa watu wamekomana maisha we. Mkaanzisha na kaduka hapa Mnanira, kakaanza kuchanganya, vihela vimeanza kupatikana. Kijana anatoa na mkanda wa suruali, suruali inaanza kutokuwa na mahusiano na kiuno na yeye. Anaanza anatembea kama alisha usiku kucha. Ameanza sasa mke wake tena afai. Masaa ya kurudi nyumbani yamebadilika. Viswahili ndani vimebadilika. Kila mama anachokifanya wenzako hawafanyi hivi. Wenzangu akina nani? Mimi ndo niko wa kwanza kuolewa na wewe. Hao wenzangu uliwaoa lini mpaka useme wao hawako hivi?
Shule ya Sekondari Dar es Salaam Baptisti au Dar es Salaam Baptist Secondary School ilipo Magomeni Usalama inayo furaha kukutangazia nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2020. Nafasi za QT na resitters kwa ada nafuu kabisa. Pia kwa wanafunzi wanaohitimu kidato cha 4, Dar es Salaam Baptist Secondary School wanafundisha kompyuta na Kiingereza. Shule ya Sekondari Dar es Salaam Baptist wanajivunia uzoefu wa miaka 20 katika kutoa elimu bora na maadili mema. Wanazo nafasi za kuhamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha 4. Shule ya Sekondari Dar es Salaam Baptist wanawajenga wanafunzi kiroho na kuwafundisha neno la Mungu. Hivyo kwa masomo ya kidato cha kwanza 2020, QT na resitters na wanaohamia, wasiliana na shule ya Sekondari Baptisti iliyoko Magomeni Usalama kwa simu namba 0718 89 21 22, 0752 35 21 16 na 0652 64 33 80 au tembelea katika website ya shule ya www.dbss.ac.tz.